اقرأ.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله: باب المسابقة والمغالبة، وهي ثلاثة أنواع. نوع يجوز بعوض أو غيره، وهي مسابقة الخيل والإبل والسهام. ونوع يجوز بلا عوض ولا يجوز بعوض، وهي جميع المغالبات بغير الثلاثة المذكورة وبغير النرد والشطرنج ونحوهما، فتحرم مطلقا. وهو النوع الثالث لحديث لا سبق إلا في خف أو حافر أو نصل، رواه أحمد والثلاثة. وأما ما سواها فإنها داخلة في القمار والميسر.
نعم. المؤلف رحمه الله تعالى الإمام السعدي رحمه الله ametuwekea mlango wa almusabaqa walmughalaba, na hii ndio ada ya fuqaha katika vitabu vyao vya fiqh huiweka milango hii katika sehemu hii ya muamalat, hasa kitabu al-Buyu. Yote haya watakutubainishia aina ya mapato ambayo tunayachuma sisi, yaliyo halali na yaliyo haramu. Sasa katika mapato hayo yanayoelezwa ambayo yatakiwa tufahamu hukumu zake ni masala ya mashindano, almusabaqa, kushindana. Watu wengi wakitajwa musabaqa wala musabaqa ni Qur'ani tu, mashindano aina yote yataitwa musabaqa au mughalaba, pia mughalaba kushindana. Sasa ni jambo lipo katika sheria, lakini katika kwa utaratibu gani? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala atuelezea katika kisa cha Yusuf alayhi salatu wassalam, katika surati Yusuf elezea kisa chake na ndugu zake walipomjia baba yao, wajau abahum ishaa yabkun, kwa walimjia baba yao wakati wa jioni wanalia, kilio cha uongo kile, wajiliza tulia uongo uongo mpaka tukakamasi utamwona mkweli. Wakamwambia baba yao, inna dhahabna nastabiq wa tarakna Yusufa inda mata'ina faakalahu adh-dhi'b wama anta bimu'minin lana walau kunna sadiqin. Tunasema inna dhahabna nastabiq, hakika sisi tulikwenda tukiwa tunashindana, tunakwenda kushindana, tumekwenda kwenye mashindano tukamwacha Yusuf katika mizigo yetu. Kwa hiyo mashindano yapo, mashindano ya kupiga, ya kutupa vyembe, yani kupiga mishale na shabaha, kulenga shabaha, mashindano ya farasi au mfano kama hivyo, au mashindano ya kukimbia kwa miguu. Alhasil ni kwamba utaratibu wa kushindana upo. Sasa sheria yetu, sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imetuwekea utaratibu wa haya mashindano. Hapa amezungumza kidogo tu, kwenye vitabu vingine ametawasau yale amezungumza kwa upana katika jambo hili. Anasema wahia, na huo musabaqa na mughalaba, thalathatu anwa'i, ni aina tatu. Nau'u, aina moja, yajuzu bi'iwadhin wa ghairi, itajuzu yani itafaa. Nikisema yajuzu kwa maana itafaa, itajuzu kwa badali na pasi na badali. Inawezekana mkaweka zawadi kwa mwenye kushinda, yani wewe ukatoa au watu wakachangia wengine, au ikatoka upande mwingine kwamba atakayeshinda katika jambo hili atapata kiasi fulani kwa badali. Mashindana, lakini wajua kuna kitu fulani kitapatikana jaiza, kuna zawadi yafaa. Nasema hiyo inajuzu. Au mkawa mwashindana lakini hakuna zawadi yoyote. Sasa kuna aina moja hiyo, ikiwekwa zawadi itafaa na isipowekwa pia itafaa. Wa hiya musabaqatul khayli wal ibli wasihami, nayo ni mashindano, yani kushindana kwa farasi. Pakawekwa farasi pale, wapanda farasi wakaanza kukimbizana, kadhalika ngamia, kadhalika kurusha mishale, chembe au vyembe. Yani saham ni moja, ni chembe, siham ni vyembe vingi, yani mishale ile, kama mwalenga shabaha. Kwa hiyo kuna Hiyo aina ya kwanza. Aina ya pili, wala yajuzu bi'iwad wa naw'un yajuzu bila iwad, na kuna aina nyingine ambayo ni ya pili inayofaa pasi na badali, yani yafaa lakini pasiwepo na badali. Iwad yajuzu bila iwad, itajuzu bila ya badali, wala yajuzu bi'iwad, na haitajuzu kwa badali. Yani aina hiyo ni kwamba itafaa pakiwa hapajawekwa badali yoyote. Aina ya pili katika musabaka ni ule ambao unajuzu bila kuwepo iwad, na ikiwa kuna iwad haitafaa kwa sababu sheria haijaruhusu, sheria haijaruhusu katika hilo. Wa hiya jami'u almughalibat, kuna almughalabat sio na sio sawa, walmughalibat nikujaje kwa almughalibat, nayo ni mashindano yote bighairi thalathati almadhkura, yasiyokuwa yale matatu yaliyotajwa. Yani yale matatu ilikuwa ni alkhayl walibil wasiham. Kwa mashindano mengine yote hayo hayatafaa kuwekwa iwadh. Anasema, tatoa maelezo baada ya kumaliza. Anasema wa bighairi an-nardi washatranj, na isiyokuwa nard na shatranj, bao lile na draft, keram, dhumna, afwan, dhumna na draft, iwe kumewekwa zawadi au iwad au haikuwekwa iwad, ni haramu kufanya mashindano ya aina hiyo. Fatahrumu mutlaqa au fatuharramu mutlaqa, takuwa imeharamishwa kwa hali yoyote ile. Wa huwa an-naw'u thalith, na hiyo ni aina ya tatu. Lihadithi, kwa sababu ya hadithi inayosema la sabqa, hapana kushindana, yani kule kunakofaa, hapana mashindano yanayofaa illa fi khuffin, isipokuwa mashindano ya farasi au hafirin au mashindano ya ngamia au naslin, au mashindano ya kutupa vyembe, kutupa mishale au mikuki. Rawahu Ahmad wa thalatha. Hadithi hii ameipokea Imam Ahmad na Abu Dauda na At-Tirmidhi na An-Nasa'i, anasema wa thalatha, lakini Ibn Majah pia ameipokea hadithi hiyo rahmatullahi ta'ala alayhim. Kwa mafuhumu ya hadithi tukitazama tunaona hadithi inafahamisha kuwa haitafaa mashindano yasiyokuwa yale matatu ikiwa imewekewa badali ndani yake. Wa amma ma siwaha, na ama yasiyokuwa hayo, yani yale matatu yaliyotajwa, fa innaha dakhilatun fil qimari wal maisir, itakuwa imeingia kwenye kamari, imeingia kwenye kamari, alqimari wal maisir kwa maana moja, itaingia katika mlango wa kamari. Na kamari ni kila mchezo ambao utasharitishwa ndani yake mshindi kuchukua kitu kutoka kwa yule aliyeshindwa, kuchukua mali kutoka kwa yule aliyeshindwa, inaitwa kamari. Na wanaarifishwa wanasema na maisir ni mtu kuchukua mali kutoka kwa mwingine kwa njia ya haramu, yani kwa wepesi, kwa maana ndani yake kuna ghanima na faida kwa aliyechukua na gharama kwa yule ambaye amechukuliwa kutoka kwake. Sasa masala haya kidogo yanahitaji ufafanuzi, lakini baada ya adhana insha Allah tutatoa ufafanuzi huo. Tayib, leo tuendelee kidogo kwa sababu kitabu kimefungwa kwa kiasi kikubwa sana. Maneno machache yamezungumza al-muallif rahimahullah ta'ala, yanahitaji kufunguliwa hasa kutokana na mazingira tulionayo hivi sasa. Kuhusiana na masala ya musabaka, yani na mughalaba, mashindano mbalimbali. Mashindano haya yaliyotajwa yakaruhusiwa, ukiangalia ndani yake kuna kufanya kuchangamsha mwili na kuweka katika hali ya kimazoezi, kujifundisha mambo mbalimbali ya kutia nguvu kiwiliwili na kujifundisha sabr na kuhimili matatizo, kuviandaa viwiliwili katika njia ya kimazoezi, na pia vile vile istidad liljihad fi sabilillah, watu kukimbia na mafarasi na mengineyo. Lakini katika musabaka kuna vitu vinashurutishwa viwepo. Kwanza, Kipando. Tunapokuwa tunaingia kwenye mashindano, basi vipando viwe vya aina moja. Isiwe huyu kapanda farasi, yule kapanda punda, haitawezekana, haitaruhusiwa. Au kapanda farasi, yule kapanda ngamia. Kama wote wapanda ngamia au wote wanapanda farasi. Ala, mfano kama ni magari mathalan, basi yote yawe ni magari, na ikiwezekana yawe katika aina moja. Sio huyu ana Ford ya kizamani, mwisho spidi yake 60 au 80, yule ana gari mpaka 360 au 280, haifai. Kadhalika lazima masafa yaainishwe, tunakwenda kilomita ngapi kutoka mahali fulani mpaka mahali fulani kupitia njia fulani, tahdidu almasafa. Kadhalika kuainishwa wale wenye kukimbizana, wenye kushindana, kama ni fulani fulani fulani, sio jambo linakuja bila ya ta'yin. Kama ni kupiga mishale, basi pia iainishwe kwamba tunalenga pale, au kupiga shabaha tunalenga pale, na ni fulani na fulani na fulani na fulani, wao wameainishwa. Haya ni katika masharti. Na inaruhusiwa katika mashindano ya mughalaba watu kushindana mashindano kama kuogelea ni jaiz katika sheria, kwa sababu yuqawi aljism. Mashindano ya musaraa kama mieleka hivi, maadamu hakuna madhara ndani yake, basi itafaa. Ama almulakama, boxing, watu wakawa wanatandikana ngumi za uso na mingine mfano mambo kama hayo ambayo kuna dharar ndani yake, hilo haitafaa. Ama ikiwa ni hurra na watu hakuna kudhuriana katika hali kama hizo, itafaa. Lakini kinyume cha hivyo haitafaa. Au michezo yoyote ambayo itakuwa ni sababu ya mtu kukaa uchi, tumbo wazi, mapaja yako wazi, hilo halitafaa. Pia vile vile mashindano ya kuchonganisha wanyama kama vile kupiganisha makuchi, kuchi huyu na huyu, watu wakafanya mashindano, inaingia kwenye kamari na katika mambo yasiyofaa. Au watu kumweka ndege pale juu, tumweka njiwa pale au kunguru, tumlenga shabaha, haifai, haifai. Au hata mnyama na kitu kingine kama hivyo. Ama michezo mingine kama michezo ya mpira, Sheikh Al-Bassam rahimahullahu ta'ala katika baadhi ya vitabu vyake anasema al'abul kura, michezo ya mipira, mpira wa miguu yani, wasalla, na mpira wa kikapu au tennis, wa ghairiha min ar-riyadiyat, na yasiyokuwa hayo, au min ar-riyadat, katika michezo almufida yenye manfaa, annafi'a yenye manfaa, yenye kutoa faida, yenye manfaa, tajuzu, lakini anasema biqaidain, kwa vifungo viwili. Alla takuna hiya hirfatu al-insan, kwamba sharti ya kwanza isiwe ndiyo kazi ya mtu, kwamba ndio chumo lako, unafanya kazi gani? Ah, mimi mchezaji mpira bwana. Kwa hiyo walipo kwa sababu hiyo, na ikawa ndiyo himma yake yote iko hapo. Hiyo jambo la kwanza. Jambo la pili, alla tushghilahu an wajibatihi ad-diniya wa dunyawiyya, isimshughulishe yeye na wajibu wake wa kidini wala wa kidunia, ikawa swala za pita au wachelewa watu wa swala katika nyakati zake kwa sababu ya michezo kama hiyo, iwe ni mpira wa miguu au mpira wa vikapu au vinginevyo. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo inatakikana watu wayazingatie. Kadhalika pasiwepo na jambo lolote la kutenda haramu kama ikhtilat baina wanaume na wanawake, kama uchawi, watu wakarogana, kama ilivyokuwa katika michezo ya mipira, binti la ufundi ndio kazi zake kwenda kuroga, kutafuta waganga, mara watu wa Kupemba, mara sijui watu wa Mombasa, mara wanakwenda wapi, kwenda Lamu, tafuta watu kusoma al-Badr, Ahli Badr na mambo kama haya. Au kuna mambo kama ya matusi, watu kutukanana, au tashabuh bil kuffar katika mambo mbalimbali, yani kujifanisha na makufar katika mavazi, katika kunyoa na vinginevyo.
Kashfu al-aurat, kadhalika mambo ya uadui, ikawa ni uhasama baina ya watu na kadhalika, pasiwepo ndani yake kushughulishwa mpaka ikawa upate fursa ya kutafuta ilmu. Kwa ndani yake kuna mahdhurat. Ikiwa kuna hali kama hizo, ni mmoja wacheza au washabikia, itakuwa ni haramu kwako wewe. Lakini sasa vitu kama hivi kama vipo, mambo hayanogi, hayanogi mpaka vipatikane hivyo, ndio mambo yatakuwa yamenoga zaidi. Sasa katika mambo mengine ya kuzingatia vile vile katika musabaqat, je, musabaqat zinazofanywa katika maredio mathalan au katika television na sehemu nyinginezo, kwa maana kwamba mwenye kushindana ikawa anatoa pesa ili aingie katika musabaka, mashindano yani, toa pesa zake, walipia kitu fulani, nunua kitu fulani, alafu ingia katika mashindano. Yani sharti utaka kuungwa katika mashindano hayo, fanya kitu fulani. Ikawa kuna pesa wazitoa ili uingie katika mashindano hayo. Mashindano hayo hayafai, kwa sababu ima utakuwa ni ghanim au utakuwa gharim, utapata faida au utapata hasara, utapata faida au utapata hasara. Unafahamu? Ama ikiwa bure mathalan, hakuna kutoa kima chochote, thamani yoyote, labda musabaka imekuja hesabu au kuna mafumbo fulani au masala ya kiilmu, hata kishinda atapewa zawadi fulani, jaiz, tajuzu. Lakini kushakuwa masala kwamba kuna sharti ya kutanguliza kitu, toe kitu alafu utapata mathalan, toa 5,000 na kitu uje kupata milioni 10. Mko watu, maana wale wenye kufanya mashindano haya wana akili nyingi sana. Wale wanaoandaa yale mashindano ya aina hiyo wana akili nyingi sana. Kwa mfano, ala mtu aweza kutangaza mashindano akasema, tunashindanisha sisi jambo fulani, tunataka washindi watatu. Mshindi wa kwanza atapata milioni 100, mshindi wa pili atapata milioni 50, na mshindi wa tatu atapata milioni 25. Ni shilingi ngapi hizo itakuwa? Ni milioni 175. Sio? Kwa hiyo ndani ya mwezi mmoja mashindano kila siku nakwenda na kwenda, lakini ili kuingia kushindana katika jambo hilo ni shilingi 5,000 tu mathalan, 5,000 tu. Wakaingia watu milioni 1. Kwa sababu watu wako wengi nchi nzima, mathalan kuna watu milioni 50, 55. Kwa hiyo usiseme milioni 50 kwa sababu wengine wengi bado milioni 1 tu katika hao milioni 55. Piga hesabu 5,000 katika milioni 5,000 kwa milioni mara milioni 1 ni shilingi ngapi? Ha? Bilioni 5. Kwa hiyo wewe ona ndogo 5,000 5,000 5,000 5,000 5,000 5,000, bilioni 5 kazikusanya. Atalipa mali fulani, atalipa kitu fulani, gharama fulani, labda milioni 200. Na hao washindi zao milioni 175. Atabaki na ngapi? Kwa hiyo wanakula pesa nyingi kwa dhulma na uadui. Wewe unaona 5,000 lakini ni pesa nyingi sana unazifanya. Ukishinda unaona raha kabisa umeshinda, lakini umeliwa ngapi? Basi masala kama haya yakiingia hali kama hizo itakuwa ni haramu kuingia katika mashindano kama hayo ya kushurutishwa hilo. Ama mashindano katika magazeti, kama ikiwa haikushurutishwa kama lazima ununue gazeti hilo, kwanza kama magazeti yenyewe si katika magazeti ya haramu, kwa maana kwamba yamebeba picha za uchi na kutangaza mambo ya batil, kutangaza mambo ya nyota. Magazeti ya mambo ya nyota hayafai kuyanunua. Nunua gazeti lako lina mambo ya nyota kuleta nyumbani, sasa umekwenda kwa mganga kwenda kumuuliza. Sina wanasema ulama, kuna matabiri pale nyota zetu. Ukifungua pale kuna mshale, sijui kuna punda, sijui kuna mizani, kuna hivi, uangalie nyota yako wewe. Sasa hata kama usipokwenda kuangalia, lakini ununua la kazi gani? Na kutangazwa batil na mambo mengine mengi tu maovu maovu. Sasa wanashurutisha mathalan, nunua gazeti. Kama wakishurutisha hilo, au kuna kadi maalum ya kununua, kama hakuna mambo hayo, asli ni kufaa, asli ni kufaa. Ama wakishurutisha hilo jambo litakuwa halifai, Na utakiwa ujiepushe na mambo hapo itakapokuwa gazeti halina haramu yoyote. Lakini kama kuna haramu na ukanunua, ina maana utakuwa unachangia liendelee kuuzwa. Lakini watu wote wamegoma, hawataki kulinunua kwa sababu lina haramu, litakufa. Wao wanataka pesa wale. Umetoa magazeti kopi chapa labda 5,000, watu wamenunua magazeti 20 tu, yote yamerudi, hasara. Leo umetoa, kesho umetoa, watu hawanunui kwa sababu kuna mambo machafu, yatakufa hata wale waandishi. Lakini watu wanunue, yameisha, watu watafuta hakuna, basi tuongeze nyingine. Kwa hiyo sisi wenyewe tunaweza tunafanya tashjii katika vitu kama hivyo. Kadhalika hukumu ya vitu vya kushajiisha, hukumu ya vitu vinavyotolewa kwa ajili ya kutoa tashjii, kama vile watu wenye supermarket au vituo vya kuuza petroli, petrol station kama vile, au mashirika mbalimbali wakawa wanatoa ofa maalumu na zawadi maalumu kwa wateja wao. Hili jambo pia wanawachuoni wamelitazama, je, lafaa au halifai? Silipo hilo jambo, ukinunua bidhaa fulani kiasi fulani utapata zawadi. Sasa wanasema katika mambo ambayo yanatakiwa yazingatiwe, kwanza isiwe ni sababu ya kuzidisha bei. Yule mwenye ile bidhaa au wale wenye kufanya hilo, kama ni wenye supermarket mathalan au katika petrol station na sehemu nyingine, isiwe ni sababu ya kuzidisha bei, kwa sababu unajua kwamba hapa kuna zawadi, kwa hiyo watu watakuja kwa wingi, ukaongeza hapa pale pauzwa mafuta 2200, wewe ukasema 2250. Sasa mtu anaona pale ni ghali, lakini kwa sababu kuna mashindano, ukiweka lita kadhaa pale utapata zawadi fulani. Sasa isiwe hiyo, wala vile vile asiwaingizie madhara wenzake katika watu wenye sehemu kama yeye. Yani kama wewe kama uza mafuta, basi usiwadhuru wewe uza mafuta wenzio. Kama wewe una supermarket, usifanye biashara ya aina hiyo kiasi ambacho wengine watadhurika kwa hilo. Waleta bidhaa sokoni, wewe bure, watu wote waje hapo, na supermarket mwingine anafungwa, haifai. Lazima hakimu mtawala alidhibiti jambo hili, la jambo litaletea madhara kwa watu. Kadhalika pasishurutishwe kununua kwamba mpaka ununue ndio zawadi hiyo utaipata, lakini iwe mlango umefunguliwa kwa watu wote, kila anataka kufanya musabaka katika hilo afanye, lisifungwe kwa sala ya kununua. Kadhalika asinunue yule mwenye kushindana bidhaa ambayo haihitaji, isiwe namna hiyo. Wewe bidhaa wala huhitaji, lakini sababu ya musabaka ukanunua, hilo pia lisiwepo. Kwa hiyo zile zawadi zinatolewa kwa ajili ya kuwashajisha watu katika mahalati tijaria, katika supermarket na sehemu nyinginezo za kibiashara, hazina madhara insha Allah, kwa mujibu wa fatawa za wanawachuoni, lakini masharti haya lazima yazingatiwe. Yakikosekana basi haitafaa. Huu ni mukhtasari katika masala haya, lakini katika baadhi ya darasa zilizopita za hapa katika markazi yetu nilijaribu kutoa maelezo ya kutosheleza, kwa sababu kuna vitabu na buhuthi maalum zimeandikwa kuhusiana na masala ya musabaqa, almusabaqat na aina zake na tafsiri. Haya ni maelezo ya ufupi na ni vizuri nikaishia hapa, pamoja na kwamba bado kuna mambo mengine yanahitajika, lakini wakati nao hautoshi, na kesho mimi nitamalizia yaliyobakia. Vilivyobakia vingine insha Allah mara nyingine tutakapokutana, hayo mambo ya wakfu, masala ya hiba na atiya na wasia, ni masaili yaliyobakia huko mbeleni. Hayo insha Allah tutakuja kuangalia mara nyingine, kwa sababu wakati hatuna tena. Yasema nini hukumu ya game, sio za kwenye simu? Ni kama karata, inakuwa ni kama dhumna. Kwa umekaa kupoteza muda wako kucheza game, una akili wewe? Una akili? Una akili? Ukiwa una akili usingefanya vitu namna hiyo. Kuna vitu vya maana vya kufanya. Hapa nasema tunaomba maelezo kuhusiana na kubeti. Kubeti unafanyaje? Inakuwaje? Kuna vitu vingine unaweza kuuliza, lakini sasa hatujui muamala wake au mambo yanayofanyika inakuwaje. Mimi sijui jambo nalisikia. Kubeti ni kufanyaje?
Anaweza kutoa maelezo? Naam, tafadhali. Unabashiri. Hem, toa maelezo jitosheleza. Unafanyaje? Unabashiri nini?
Kulikuwa kuna timu zinacheza Ulaya,
Shati ya mpira kwanza.
mpira
Timu zinacheza Ulaya
Ulaya sehemu yoyote.
au sehemu yote.
Kwa hiyo pale unakuwa na bashiri kwa timu ikishinda kuna pointi zinatolewa.
Naam. Ndio vizuri kushinda.
Unabashiri wewe timu ile ikishinda kuna pointi pale pembeni zimewekwa. Sawa? Au ikisuluhu, ikitoa draw au ikifungwa kuna zawadi zinatolewa. Kama kuna kiasi cha pesa.
Huyu ameanza, mmoja afafanue zaidi, anajua mambo vizuri, mtaalamu. Nani anaweza? Naam, hem, toa ufafanuzi.
Yaani.
Yaani unabashiri kwa mfano leo atacheza timu fulani na timu fulani. Eh?
Sababu tu nayo. Ukiwa umekosea umeliwa.
Lazima tuwe na hela. Lazima. Shilingi ngapi? Mfano shilingi ngapi unaweka? Mwana akili sana.
Kwa hiyo ukipata inakuwa
Yaani mathalan umeweka 500 na mwenzako ameweka 10,000.
kupata sabini kwa makiwa kija kama vile amekuwa itabiri, basi unapata hela. Ukikosea.
Mpe nawe atoe maelezo. Naam. Jazakallahu khair.
Inakuwa matokeo haya na timu zingine wanazipigia kipaumbele zaidi wao wenyewe. Yaani wanasema hizi timu hizi matokeo yake ikiwa hivi, yaani kuna baadhi ya timu wanazipiga kipaumbele, timu fulani inakuwa mshindi zaidi. Kwa hiyo na wewe unapotabiri pale unaangalia, na mimi ngoja niweke hivi. Kwa hiyo ukibashiri labda hii timu inatoka 3-2 kama wao walivyofanya, au wewe umeongezea zaidi maarifa zaidi. Kwa hiyo unasema kama timu hii ukiingiza 500 unapata milioni 10. Timu hii ukiingiza 1000 kwa matokeo haya utapata kiasi fulani. Au wewe unakutabiri wewe mwenyewe kama wewe hapo. Kwa hiyo kuna mfumo unatabiri wao wenyewe. Wewe unaweka hela, unaweza ukapindua matokeo yao au wewe ukatabiri matokeo yako mapya.
Umeelewa? Nilikuwa sijalijua ile jambo linakwenda, nasikia tu na kubeti. Sasa hapa kwanza kuna sehemu mbili. Lile jambo lenyewe la asli ambalo watu hushindania na kutabiri, nini hukumu yake? Nini hukumu yake? Tumesoma sasa hivi hapa. Yaani musabaka wa hali kama hizo, watu wamevaa nguo lakini si za stara, tashabuhu bil kuffar na mambo mengi ya muharramati ambayo yapo. Sisi tuseme kwamba kucheza mpira moja kwa moja ni haram, la. Baadhi ya ahlul ilm wametoa maelekezo, lakini kwa taratibu hizi na hizi na hizi na hizi, malengo yake ikiwa ni wasila tu wa takawi na kujichangamsha mwili, lakini kwa kuchunga taratibu za kisheria basi ni jaiz. Kinyume cha hivyo, ikiingiliwa na mambo kama haya yaliyopo ulimwenguni hivi sasa, ni jambo la haramu. Hilo hatuna shaka juu yake. Watu wasije kushangaa, na mpira nao pia ndio hivyo, hatuna namna sasa kwa haya mambo ambayo yameingia ndani yake. Wachilia mbali, ikiingia shirki tu ndani yake, khalas, kila kitu kinaharibika. Sikwambii lahu ambayo iko ndani yake kwa kiasi cha juu kabisa, mpaka wengine wanapoteza maisha kwa sababu ya mpira. Kifungwa basi afa, roho yamtoka kwa sababu amefungwa, au azimia, poteza fahamu, presha juu, na mambo kama hayo ambayo hayana maana wala faida yoyote. Haya, kwa hiyo asili lile jambo lenyewe tu halijatakata, lina makovu mengi sana, madonda, si makovu, madonda mengi. Jambo la kwanza. Jambo la pili, itaingia katika yale ambayo tumeeleza Kwamba mwashindana, lakini utangulize kitu hata kama ni kiasi kidogo cha aina gani. Kwa hiyo waambiwa wewe ukitanguliza 500 na ukatabiri mathalan mechi tatu kadha, utapata kiasi kadhaa, labda milioni 10. Sasa 500 yani pa milioni 10. Sasa 500 ni nini? Wewe unaona ni kidogo. Sasa wanaofanya jambo kama hilo ni wangapi katika nchi? Maana pale nipiga mfano wa watu milioni 1 tu kwenye watu katika nchi yenye watu zaidi ya milioni 50. Tujalie milioni 30 hawatumii simu na milioni 20 waliobakia waishi kijijini. Yaani milioni 10 tuseme labda 15 wanaishi vijijini hawana smartphone. Haya, katika hao waliobakia milioni 1 ndio wakaamua sasa kuingia katika jambo hili. Ni pesa ngapi wanazipata? Na ni mechi ngapi ambazo wanaingiza pesa? Kwa hiyo utakuta ni pesa nyingi nyingi sana, lakini katika njia ya kamari. Hii ni kamari. Mambo haya ni katika mlango wa kamari, mlango wa maisir. Na Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza kuhusu maisir. Allah subhanahu wa ta'ala amezungumzia uharamu na uchafu wa maisir. Innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam rijsun. Tena akasema min amali shaitan. Alafu akasema fajtanibuhu, alafu la'allakum tuflihun. Kwani rijs ni uchafu, uchafu katika amali za shaitani. Kwa hiyo Muislamu hafai kuingia katika mambo kama hayo na kutangaza. Itakuwa unatangaza mambo ya haramu, kwa maana unatangaza kamari. Na Allah subhanahu wa ta'ala atuamrisha sisi tusaidiane, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Saidianeni juu ya birri, katika kutenda wema na kumcha Allah tabaraka wa taala, na wala msisaidiane katika madhambi na uadui, na muogopeni Allah, hakika Allah ni mkali wa adhabu. Kwa hiyo haya ni mambo yanatakiwa watu wayazingatie sana, si kufikiria pesa tu, na usiende na jamii inavyotaka, kwa sababu jamii iko hivyo. Wewe ukienda kinyume nao utakuwa wewe ndio mshamba. Kubali kuwa mshamba tu, lakini usijifanye kwamba wewe ni mjanja, mtu wa mjini wajua sana, lakini ikawa ujanja wako unakwenda kiharamu haramu. Pato lako tumesema katika upande wa mapato, hutaondoka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hutanyanyua hiyo miguu yako. Waswahili wengine wanakuambia hizo fito zako hutaziondoa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala mpaka uulizwe kuhusiana na mali yako, mali umeichuma vipi na umeitumia vipi. Kwa hiyo hili lazima ulifahamu. Ukitaka kutazama watu, watu nao bwana waturudisha nyuma, hawa bwana kila kitu hakifai haramu, uendelee hivyo hivyo, lakini ujue kwamba una maswali ya kujibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu kipato chako cha halali au cha haramu. Utajua wewe mwenyewe sasa. Sasa wewe unataka salama ya dini yako, wewe jilazimishe na usawa, achana na vitu kama hivyo, wala hutadhurika chochote na wala hutafukarika kwa sababu eti hukupata kitu fulani. Ukamuonea wivu mwenzako, da jamaa amebeti mpata milioni 200, hata mimi ningeingia, lakini ndio hivyo tu basi, ikawa nafsi yako. Wewe ondoa vitu kama hivyo katika nafsi yako, wala usitamani. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah wassalam. Jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu ta'ala a'lam.